El Chapo alikuwa gerezani, lakini maisha yake yalikuwa kama yuko uraiani, kwa sababu alikuwa akipata chochote akitakacho na kufanya lolote ndani ya gereza kwa kuhonga uongozi mzima wa gereza la Puente Grande. El Chapo akiwa gerezani alikuwa akiletewa makahaba atakayotumia pamoja na kutumia simu, na ndiyo maana Sinaloa haikutetereka kwa sababu akiwa gerezani alikuwa akiendesha kundi hilo kama kawaida kwa kusaidiana na kiongozi mwingine Pama. Askari magereza walikuwa ni watumishi wake ndani ya gereza hilo kwa kuwatuma atakavyo, na yote hii ni kutokana na nguvu ya pesa aliyokuwa nayo. Na baada ya Pama kukamatwa mwaka 1995 na kwenda kufungiwa nchini Marekani, wakati yeye bado yuko gerezani, ikabidi mikoba yote ya uongozi aishike yeye. Wauza mihadarati wakishafungiwa nchini Marekani pamoja na nchi zingine zenye misimamo mikali, huwa ndo inakuwaga kwa heri, hakuna cha kuhonga utoroke wala nini. Na Pama baada ya kupelekwa Marekani kunakuwa hakuna mategemeo tena kama atarudi uraiani mpaka atapomaliza kifungo chake. Yeye El Chapo kwa sababu kafungiwa nyumbani inakuwa hakuna shida, ndiyo maana unaona yuko gerezani, ila anaendelea kuendesha kundi la Sinaloa vizuri. Mwishoni mwa miaka ya 90, kundi la Sinaloa likawa ndo kundi babe kubwa lenye ushawishi na linaloongoza kwa kusambaza mihadarati nchini Marekani. Marekani wakawa wanalalamika kwa taifa la Mexico kuwa El Chapo angali yuko gerezani, ila anaendelea na shughuli zake kama kawaida, na ndio maana kundi hilo linazidi kutanuka kwa kasi ya ajabu. Na Marekani nia yao ilikuwa wapewe huyo El Chapo na kumfungia huko kama mwenzie Pama. Wauza madawa wakishasikia swala la kupelekwa Marekani huwa wanachanganyikiwa kabisa kwa kuhonga kadri wawezavyo kuhakikisha hawapelekwi huko, kwani wanajua kabisa wakishafungiwa huko ndiyo kwishnei. Na ndo maana hata katika makala ya Pablo Escobar tuliona alivyokuwa kihonga ili mradi tu afungiwe nchini mwake. El Chapo baada ya kujua Marekani wanamlilia wakamfunge kwao, akamwagiza mwanasheria wake aitwaye Humberto Loya Castro aka Loya Perez kuwahonga majaji wa mahakama ya rufaa nchini humo ili wasisikilize maombi ya Marekani na pia kuzifunika kesi za vijana wa Sinaloa ambao wako magerezani. Ilitembea hela ya maana kwa viongozi wote wa mahakama ambao wenye ushawishi na kushauri serikali yao kuwa hii ndiyo au hapana, na hapo wakawa wanavutia upande wa El Chapo kuwa haina haja ya kubadilishana wafungwa na kumpeleka nchini Marekani. Kwa hiyo hilo swala la Marekani likatupiliwa mbali na El Chapo ndipo alipoanza sasa kufikiria swala la kutoroka gerezani, kwani alisikia kuwa kuna kundi lingine limekuja kwa kasi ambalo ndilo limekuwa mpinzani mkubwa wa Sinaloa. Kundi hilo lilikuwa ni Gafu likiongozwa na Osiel Cardenas, ambao sasa ndio wakawa washindani wao wakubwa katika biashara ya mihadarati. El Chapo na kundi lake wakawa wanapanga mipango ya namna watakavyoweza kuhakikisha bosi wao mkubwa anatoroka gerezani. Baada ya majadiliano mengi ni njia gani watumie kutoroka, wakaona njia ya kutumia nguvu italeta taharuki kubwa sana na inaweza ikafeli. Kwa hiyo bora watumie fedha nyingi wawezavyo kushawishi walinzi na viongozi wakubwa wa gereza. Kutumia fedha ilikuwa sahihi kutokana na chumba alichokuwa amefungwa, milango yake ilikuwa ikiendeshwa na umeme, na kwa jumla chumba chake pekee kilikuwa kikiendeshwa kisasa ili wasimpe mwanya wa kufikiria kutoroka. Katika utorokaji huu Ulihusisha watu 78 wakiwemo walinzi na wakubwa wa magereza, mpaka mkuu wa gereza naye alikuwemo kwenye ulaji ili kuhakikisha anatoroshwa El Chapo, na aliyeteuliwa kusimamia utorokaji huo alikuwa ni mlinzi Francisco Cumbaro Rivera aka El Chito. El Chito alichofanya ni kumfungulia mlango wa chumba chake ambao ulikuwa ukiendeshwa kwa umeme na kuingiza kitorori cha kubebea nguo za kwenda kufuliwa na kumwingiza humo ndani ili mradi wafungwa wenzie wasimuone. Yaani ni vichekesho, mtorokaji anafichwa wafungwa wenzie wasimuone, wakati tumezoea mtorokaji anajificha asionekane na walinzi, na hiyo ndiyo nguvu ya pesa. Baada ya kuingia kwenye kitorori akatoka nje na kuja mfanyakazi wa gereza Javier Camberos ambaye ndio akikisukuma kitorori kwa kukipitisha kitokee mlango wa mbele ambako ndo kuna gari yenye uwazi kwa nyuma na kumwingiza humo ndani El Chapo. Javier Camberos akamsafirisha El Chapo mpaka nje ya mji kabisa na kusimamisha gari kwenye kituo cha gesi ambako ndiko mchoro wao ulitaka umshushe hapo mfalme wa madawa ya kulevya. Na mapolisi wa himaya ya Jalisco walihongwa kwa kutakiwa kukaa kimya mpaka ipite masaa 24 ndiyo aanze harakati za kumtafuta. El Chapo alijua kabisa ndani ya masaa 24 atakuwa ameshakwenda kwenye maficho yake, na hata wakianza msako wao wa kufunga mipaka ili wamkamate wanakuwa wameshachelewa. Kurudi uraiani kwa El Chapo ilibua vita kubwa ya makundi yanayofanya biashara ya madawa ya kulevya, na huwa vita hii inaitwa vita kuu ya pili ya madawa ya kulevya, kwani vita kuu ya kwanza ya madawa ya kulevya ilipiganwa kipindi cha Pablo Escobar nchini Colombia. Vita hii inapiganwa kwa sababu kila mmoja anataka kujiongezea ruti za kusafirisha madawa kuelekea nchini Marekani, na mtu aliyekuja kuibua vita hii ni El Chapo, kwa sababu yeye ndiye aliyevunja mkataba wa amani wa mauza madawa ya kulevya. Mkataba wa amani ulikuwa ukionyesha kundi fulani linakamatia himaya hizi nchini Mexico na ruti zake kwenda nchini Marekani zitakuwa ni hizi, kama vile kipindi cha ukoloni wazungu walivyogawana bara la Afrika. Sasa kipindi hicho hicho kuna kundi jipya nalo lilianzishwa likiitwa Los Zetas, ambao hawa ndio waliochochea vita hii sana, kwani walikuwa hawako kwenye mkataba wa amani wa kugawana maeneo ya kufanya biashara ya mihadarati. Kwa hiyo waanzilishi wakubwa wa vita hii walikuwa ni Sinaloa na Los Zetas, na ndo ambao walipigana sana katika vita hii kuliko makundi mengine. Wakati vita inaendelea, Sinaloa ndio lilikuwa kundi kubwa usambazaji mihadarati nchini Mexico. Huku nyuma, taarifa za kutoroka kwa El Chapo zikashika vichwa vyote vya habari nchini Mexico, na maswali mengi yalikuwa ni vipi aliweza kutoroka katika gereza lenye ulinzi mkali na kupelekea tume huru kuundwa kuchunguza utorokaji wake. Wakati tume huru inaendelea na uchunguzi, msako mkali ukaanza nchini Mexico na kumtafuta El Chapo alipokimbilia, na ripoti ya tume huru ilipotoka ilionyesha uhusika wa viongozi wa gereza pamoja na baadhi ya walinzi wake, na kubidi watuhumiwa wote kusimamishwa kazi na kuwekwa mahabusu wakati wakisubiria kufikishwa mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani na kesi zao kusikilizwa, walikutwa na hatia ya kumsaidia El Chapo kutoroka na wote kuhukumiwa vifungo tofauti jela, huku vyombo vya usalama vikiendelea kumtafuta kokote aliko, na walikuwa wakipata taarifa kuwa yuko nchini Mexico. Huku nyuma vita inaendelea kwa matukio ya mauaji kufanyika kila siku, Kwa makundi ya kushindana nani zaidi, na makundi yakawa yanaungana yawe marafiki kwa kuweza kuongeza nguvu za kupambana na makundi mengine ambayo nayo ni marafiki. Mfano, genge la Gulf waliungana na Los Zetas ili kupambana na Sinaloa ambao ndio walikuwa wababe wa Mexico na ndio walioshikilia majimbo mengi ya kufanya biashara za mihadarati. Na vita hii ilinoga zaidi pale mtoto wa El Chapo alivyouawa na wakina Los Zetas. Vyombo vya usalama nchini Mexico vilikuwa vikipata tabu sana, kwani walikuwa wakimtafuta usiku na mchana El Chapo, na hapo hapo wanatakiwa kuzuia mauaji yaliyokuwa yakiendelea katika maeneo tofauti nchini humo. Kwani vita hii ya mihadarati ilikuwa ikipelekea pia vifo vya raia wema ambao hawahusiki kabisa na mihadarati, na kila siku vyombo vya usalama vina kazi ya kukusanya maiti zilizotupwa barabarani ambazo zilikuwa hazifai hata kuangalia. Hasa wa Los Zetas ndio waliokuwa wakifanya mauaji ya kutisha kwa kuchuna ngozi, kukata kichwa, kuwachemsha kwenye maji ya moto au mafuta. Yaani mauaji yao yalikuwa na mateso mengi ndani yake, na hii ilifanyika ili kuwatisha wapinzani wao. Rais Philip Calderon alivyoingia madarakani mwaka 2006, katika kampeni zake aliahidi kusimamisha vita hiyo ya wauzaji mihadarati, kwani serikali iliyopita ilionekana kushindwa kabisa kwa kuzidiwa nguvu na magenge hayo. Rais aliagiza vikosi vya jeshi ndivyo vitumike kupambana na magenge haya na operesheni kali kuanza kufanyika nchini humo, ila ikaja kuonekana kuwa katika operesheni hiyo wanachama wa Sinaloa wenyewe hawakamatwi. Walikamatwa wachache sana na kuonekana rais huyo alishinda kwa msaada wa genge la Sinaloa. Ndiyo maana na walinda kiaina wafadhili wake, na nia yake kubwa katika operesheni hiyo ni genge la Sinaloa lishinde vita hii kwa kuendelea kujisogezea zaidi majimbo na ruti za kusafirisha mihadarati. Toka atoroke El Chapo, kundi la Sinaloa liliimarika zaidi na kupelekea kuwa kundi namba 1 linalosafirisha mihadarati kuelekea nchini Marekani na kumfanya El Chapo kuimarika zaidi kiuchumi kuliko muuza mihadarati yoyote duniani. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur na unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistamata, Mr. Facts.